Na kama unaona ni bahati, basi iwe bahati upande wako na sio mimi.
Usiku unanitukana mimi?
Sija
Subscribe uwe wa kwanza kupata kazi mpya Kichele TV.
Kutusi.
Usitake, ni lazima utaolewa na chifu tu. Mimi ndo mkubwa na mimi ndo mkubwa wa familia.
Subscribe uwe wa kwanza kupata kazi mpya Kichele TV.
Odi, odi, odi. Odi, odi.
Karibu. Karibu chifu.
Asante.
Mlishani.
Tuli bwino.
Karibu chifu.
Asante. Kakako yuko wapi?
Kaka hayupo.
Ameenda wapi?
Ameenda kwenye mihangaiko yake.
Sasa mimi nimeleta taarifa hapa.
Ndiyo chifu.
Nampenda sana Chausiku kwa sababu ndani ya hichi kijiji cha Mbala yeye ndiyo binti mzuri ambayo sijawahi kuona. Sawa? Sawa? Umpe hiyo taarifa usije ukakosa kumpa. Kwa hiyo nataka hayo mke wangu. Kwa hiyo akija kaka yako mpe hizo taarifa. Sawa? Haya, walinzi wangu.
Ndio chifu.
Tuondokeni. Chausiku.
Mlishani.
Tuli bwino. Chausiku.
Ndio.
Nimetoka nyumbani kwenu. Nimetoka kupeleka taarifa huko. Mimi kama chifu wa kijiji hiki cha Mbala, kwa sababu nimeangalia wewe ndio msichana mzuri sana ambaye natakiwa uwe mke wangu. Chausiku, wewe ni binti mrembo sana. Na mimi kama chifu wa kijiji hiki nakupenda sana. Wewe mrembo Chausiku. Wewe ni mrembo sana. Ah, mrembo.
Sikiza chifu. Mimi sikupendi, sikutaki na sikuhitaji. Nina mtu wangu ninayempenda na sio wewe.
Hilo nimesema hakuna mtu ambaye anabisha. Sawa?
Na hautakuja ikatokea nikaolewa na wewe kamwe. Umenisikia? Mimi nina mtu wangu ninayempenda na sio wewe.
Sasa mimi nakwambia, mimi kama chifu, iwe isiwe, utakuwa mke wangu. Hakuna anayebisha katika kijiji hiki. Mimi ndo chifu. Sawa?
Siwezi kuolewa na wewe kamwe.
Iwe isiwe, nimeshasema na itakuwa hivyo. Sawa? Mimi nimemaliza. Sawa?
Huyu mzee upoje? Basi tu kutumia mabavu. Siwezi nikaolewa na wewe, sitaki.
Lazima. Na nimeshasema. Tuondokeni walinzi wangu.
Habari zenu?
Hey! Halo. Wape shida hao.
Wanaume suruali kuoga? Ah, ndio.
Shoga yangu sio hayo tu. Hebu twende huko.
Shobo tu.
Kipenzi changu. Naona mambo ya maji maji. Kipenzi changu cha usiku.
Niambie.
Kwanza pole kwa hiyo ndoo huko kichwani.
Asante, pole na wewe.
Asante sana. Kuna mpya?
Mpya? Ndio.
Niambie.
Nimetoka kisimani, nimekutana na chifu.
Chifu? Sasa umetoka kisimani umekutana na chifu. Chifu anataka nini?
Huyo chifu sasa itataka mimi anioe.
Unasemaje? Cha usiku.
Be.
Mimi nakwambia kabisa. Huyu chifu anifanya kutaka kupambana na mimi, si ndio? Na mimi wewe nakupenda, nakupenda kuliko kutoka moyoni. Sasa nakwambia hivi, ama zake ama zangu. Na popote pale tutakapokutana, damu itamwagika katika hiki kijiji. Cha usiku. Hivyo chifu mimi anatakia nini?
Mwenyewe sielewi vizuri. Lakini wewe makini, si unajua chifu ana nguvu nyingi sana.
Cha usiku. Mapenzi yanauma. Mapenzi yatabaki kuwa mapenzi tu kwa wale ambao wanapendana. Uwe na pesa, uwe na nini, uwe na kila kitu, lakini huwezi kuvunja penzi kwa wale wanaopendana.
Kwa kweli naomba unisaidie. Mimi sitaki kabisa kuolewa na chifu.
Cha usiku, ninavyokupenda usijali. Na nitafanya juu chini, ila kijaribu tu kwenye kijiji hiki damu itamwagika. Na hapo zaidi yake yeye au mimi, mmoja wapo lazima atakufa.
Lakini unajua kabisa chifu ana nguvu.
Awe na nguvu, awe na walinzi, mimi ndo nasema hivyo.
Sawa, kuwa makini.
Basi cha usiku. Basi fika nyumbani kwanza. Mimi ngoja nifike nyumbani kwanza nikaogeoge kidogo, mwili ukae sawa.
Sawa, baadaye.
Haya, poa basi kipenzi changu.
Haya.
Haya.
Dada niambie.
Safi.
Dada.
Sasa huko ulikotoka?
Sasa huko mtokako ni nzuri.
Naona unatoka kwenye mihangaiko yako.
Si unajua tena masika hii tunapambana. Nimetoka kwenye mihangaiko yangu huko shambani kuhudumia mazao. Si unajua tena masika hii dada, inabidi tuhudumie mazao ili yastawi vizuri.
Najua na wewe ni mpambanaji sana na bustani zako hizo. Naona najitahidi.
Dada napambana.
Sasa nikwambie mdogo wangu. Hivi unajua chifu kaja hapa?
Chifu?
Chifu kaja hapa, kaja kanitisha kweli. Anadai kwamba anataka muoe Chausiku.
Alhamdulillah, Mungu katuona.
Sasa unafurahi nini hapo na wewe?
Wewe dada, wewe ni kama ni bahati.
Mimi nikajua wewe utanisapoti mimi, kumbe ndio mwenyewe ni wale wale tu.
Yaani wewe dada una feli. Chifu kavuka, yani kavuka mabinti wangapi hapa kijijini mpaka namfuata Chausiku. Angalia maisha yenyewe kwanza tunayoishi, maisha ni mabovu. Chifu akisha moa Chausiku, sisi tutakuwa pazuri. Dada tutaheshimika, kwani nyie mwazi?
Yaani bado tunakuona upo sawa. Hivi kweli wewe yule mzee unakubali kweli amuoe Chausiku kabisa jamani?
Dada. Dada.
Hivyo ni kama ataenda kuteseka.
Ateseke wapi yule chifu, kila kitu anacho dada. Wewe ona hata si kama hapa tutakuwa tunaletewa vitu, yani ni amri tu moja tunaletewa vitu vinatufuata paka tulipo. Wewe ni kama ni raha hii.
Kwa wewe unakubali aolewe na chifu kwa sababu ana vitu.
Dada, naona feli dada. Hivi umelizika na maisha tunayokula hapa miogo kwa siku mara moja dada? Unayapenda haya maisha?
Yaani akiolewa na mtu maskini, yani kinachofanya mtu aishi ni upendo.
Dada, mimi huu maskini kwanza nimeuchoka kula miogo kwa siku mara moja.
Mimi sijapenda.
Dada, hapo unazingua dada.
Kama elezea wewe sawa, lakini mimi upande wangu mimi sijapenda kabisa Chausiku aolewe na ule mzee. Yaani ule mzee kazeeka kakomaa, akamuoa mtoto mdogo kama yule.
Dada, mtakuja mjutie sana, bahati kama hii ni kubwa.
Yaani bora tu tukajutia kuliko kuolewa na ule mzee. Kama hicho.
Hujapenda wapi dadangu? Dadangu, kwa hiyo nyinyi mnafurahia maisha tunayoishi. Maisha yenyewe tunakula miogo kwa siku mara moja.
Hivi ingekuwa ni wewe, yule mzee ungemtaka?
Tunalala kwenye kibanda, yaani kibanda chenyewe kinavuja, mvua ikinyesha tunalowana dada. Kwa hiyo haya maisha unayapenda.
Mwanangu huyo.
Chausiku.
Be.
Na kuna umetoka kuchota maji.
Unavyomdekeza sasa wewe.
Hey, wewe hujui kama ndo kachanga wangu huyo.
Ndio maana anakuwa mvivu. Hata kama ndo kachanga, ndio unamdekeza hivi.
Mvivu mbona ametoka kwenye maji, kachota maji.
Hapo.
Shangazi, umepika nini?
Mimi bado sijapika. Chausiku. Yaani hapa kuna taarifa nzuri, ngoja nikwambie kaka yako.
Usiku.
Be.
Kuna taarifa hapa mtu kaja kukutolea posa.
Sasa nashukuru Mungu maombi yangu yamejibia.
Ndio.
Hapa niolewe nimwache shangazi peke yake. Nimechoka mimi kumchotea maji kila siku.
Niache peke yangu tena Chausiku jamani.
Yaani kwa natamani kweli kuolewa.
Unajua ni nani aliyekuja kukutolea posa?
Niambie basi ba mdogo.
Ni chifu.
Ha? Chifu?
Asa unaona?
Mtoto mwenyewe kakataa. Umeshaka sana chifu chifu. Mzee kakomaa yule, hawezi kumwoa mwanangu, sitaki.
Acha naye kakuwa na haka dada. Yaani wewe ndio unamlisisha mtoto mpaka anakuwa hivi. Amekwambia amekataa.
Nimeshakwambia mzee kashakomaa, hawezi kumuoa mwanangu.
Wewe nini bahati gani? Chifu kawavuka wanawake wangapi hapa kijijini kwetu mpaka kamfuata cha usiku.
Mimi sitaki mtoto wangu aolewe na yule mzee, nimeshakataa.
Sikia nikwambie ba mdogo. Siwezi nikaolewa na chifu. Na simpendi chifu. Na sitaolewa na chifu kamwe. Na siji kumpenda chifu kamwe. Na kama unaona ni bahati, basi iwe bahati upande wako na sio mimi.
Mwana
Cha usiku unanitukana mimi?
Sijakutusi.
Unanitusi? Sasa mimi ndo naongea kama mtoto wa kiume kwenye yake ustake, ni lazima utaolewa na chifu tu. Mimi ndo mkubwa na mimi ndo mkubwa wa familia hii na mimi ndo mtoto wa kiume.
aolewe.
Sasa nakwambia ni lazima utaolewa na chifu. Nimeshaongea, ni lazima ataolewa na chifu.
Mimi nimeshakwambia hata sitaki aolewe na chifu.
Nimeshasema siolewi mimi.
Ah, uolewe unajikuta una kiburi.
Sasa hizo siku naenda wapi jamani? Unaona sasa mambo yako, cha usiku akiondoka jumla utanitafuta wewe, nakwambia.
Amna dada, takutafuta wapi? Kwenye mnafurahia maisha tunayoishi hapa eh?
Sasa kwa nini umlazimisha bwana hadi wewe?
Nimlazimishe wapi dada?
Ah bwana, mimi sitaki. Alafu nikimtafuta nisipomuona, mimi na wewe tutabebana.
Dada anaongea kama mtoto wa kiume, mtake msitake, lazima cha usiku aolewe na chifu.
Nimeshakwambia olewi.
Tutaona sasa.
Vipi?
Nimechoka jamani. Sijui nikae kwanza.
Mbona hivyo cha usiku unakuja una presha vipi?
Sio kwema kabisa.
Kuna nini tena?
Siamini kabisa macho yangu na masikio yangu nilichokisikia.
Ulichokisikia kipi hiko?
Napewa taarifa kwamba eti nimeolewa na chifu.
Sasa tunafanyaje hapo cha usiku?
Wewe mwenyewe kila siku nakwambia njoo ufike nyumbani, hautaki kunielewa. Sio unataka mimi nikusaidiaje kwa mfano?
Cha usiku. Usichokijua sasa na usiku wa giza. Mimi jana asubuhi nilikuja nyumbani kwenu. Yaani nimkuta tu shangazi yako. Babako mdogo sijamkuta. Na taarifa hii nimemfikishia shangazi yako kutaka kukuoa wewe.
Ha?
Ila babako mdogo sijamkuta.
Sasa mbona shangazi naye amekubali mimi niolewe na
Sasa hapo ndo mimi nashangaa kwa nini amsupport chifu?
Subscribe uwe wa kwanza kupata kazi mpya Kichele TV. Usikose sehemu ya pili, ndoa ya lazima. Kichele TV, subscribe.